Mtakatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 25 aya ya 14 hadi ya 30. Yesu aliwaeleza wanafunzi mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2 naye pia akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyopokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku si nyingi, akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyopokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kwamba wewe u mtu mgumu, wavuna usipokusanya, usipopanda na kusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyo nayo talanta 10. Kwa maana mwenye kitu atapewa na kuongezewa, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema,
Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina.
Ndugu wapendwa katika Kristo, ni siku ya Jumamosi ambapo tunafanya kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Kanisa. Tunafanya misa ya Bikira Maria mama wa nini? Mama wa Kanisa. Wapendwa katika Kristo, Bikira Maria ni mama wa Mungu, lakini pia Bikira Maria ni mama yetu sisi sote, ni mama wa kanisa letu. Ndugu zangu, katika somo la Injili, neno la Mungu linatuambia sisi wana kanisa tumetumwa ulimwenguni kuja kuzalisha. Tumekuja ulimwenguni kuzalisha. Atakayefika hapa, ambaye amefika hapa duniani na anatangatanga tu, hafanyi lolote, basi huyo adhabu yake itakuwa ni kubwa. Kila mmoja amepewa Karama. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja amepewa karama. Inampasa karama yake hiyo aitumie vizuri. Katika somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi 30, Yesu anatupatia mfano wa bwana mmoja ambaye alikuwa ana wafanyakazi wake, ana watumwa wake hawa watatu. Mtumwa mmoja alipewa talanta 5. Alipewa talanta 5. Mtumwa mwingine alipewa talanta 2. Na mtumwa mwingine alipewa talanta 1. Yule bwana akasafiri. Hawa watumwa hawa wakajiongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watumwa wakajiongeza. Mtumwa mwenye talanta 5 yule akaamua kujiongeza, akafanya biashara. Alipofanya biashara akapata talanta nyingine 5, akapata faida 5. Mtumwa mwenye 2 hali kadhalika akaenda kuzalisha, akafanya biashara, akafanya kilimo, kalima viazi vyake pale, akapata faida talanta nyingine 2. Mtumwa mwingine yule mwenye talanta 1 kwa kweli alikuwa mvivu. Kwa mimi naona usingizi saizi. Yaani nikajilalie tu saizi bwana. Nini hela? Mimi sitaki madeni. Sitaki madeni. Sitaki madeni mimi. Sitaki madeni. Akachukua ile hela akaenda, pia ni muoga. Akasema nikienda kuweka benki italiwa. Nikienda kuweka sakosi italiwa. Akachimba shimo tena ndani ya nyumba, akachimba shimo. Akavilingisha ile hela yake ile, alipata 200,000. Akavilingisha 200,000, 100,000 yake ile, weka na nylon ili isiloe. Akaweka na tissue paper ya kunyonya kama mvuke mvuke hivi, akafunika pale ili isipotee. Ukiweka hela ardhini si hata hamna naye basi ndio jamani. Akaja boss. Ehe, wa kwanza wewe umefanya nini? Mimi nimefanya biashara yangu Mwanjelwa. Nimepata hela pale Mwanjelwa. Nimepata shilingi ngapi? Kwa kweli mimi nimezalisha, nimepata 10,000. 5,000 mtaji, 5,000 faida. Akasema safi, wewe ndio unafaa. Mbinguni tunataka watu wanaozalisha kama nyinyi, tunataka wafanya biashara wanaozalisha kama nyinyi, tunataka watu wanaozalisha hela ya sadaka, tunataka watu ambao sio wavivu. Ingia mbinguni. Kaendelee kuenjoy mbinguni. Kaenda mbinguni. Kaja wa pili, mimi nimeenda Apoloto, nimelima kwa shilingi 200,000 ulionipatia, nimelima eka moja ya viazi, nimepata 400,000. 200,000 yako hii na faida yako hii. Akasema safi sana. Ingia na wewe mbinguni. Kaendelea kule mbinguni, utaenda kule ku enjoy maisha. Akaja mmoja, Mkristo mmoja kutoka Rwanda ya pili. Akaja Mkristo kutoka Rwanda ya ngapi? Ya pili. Akasema, he, mimi nakufahamu wewe. Wewe huna dogo wewe. Huna dogo, hunaga dogo wewe. Ehe, wewe kama sina dogo nini? Basi bwana. Mimi nina mambo mengi. Sitaki madeni. Nishawahi kuuziwa vitu vya ndani ya nyumba, sitaki madeni. Hela yako hiyo. Akasema wewe livivu. Nimekupatia laki umeificha. Kwa nini usipeleke kwa wanaokopesha? Nenda motoni kwa mavivu mwenzako, muende kuotea moto kule. Tumsifu Yesu Kristo. Mavivu safi. Wavivu, wavivu, wavivu. Tumsifu Yesu Kristo, wavivu. Kwa hiyo wapendwa wavivu, kama mko hapa leo mnaangalizwa. Huu mfano unatufundisha kwamba biashara sio tatizo, biashara ni nzuri. Jamani, kufanya biashara ni halali. Ndio msifu Yesu Kristo. Niwatie moyo wafanyabiashara wote. Naomba niwatie moyo wafanyabiashara wote. Kufanya biashara ni halali. Mmenisoma jamani? Kufanya biashara nini? Ni halali. Fanya biashara. Lakini fanya biashara kwa uhalali. Mfano, wewe unauza matikiti. Uza matikiti yako mazuri. Wewe uko pale Uyole pale unauza nini? Maparachichi. Umesema debe moja la maparachichi shilingi 5,000. Uza maparachichi yako debe moja. Utapata faida vizuri tu. Lakini Ili biashara yako iweze kuwa halali na upate baraka kwa Mwenyezi Mungu, ili biashara yako katekista Henry, wewe nani sio Henry. Wewe Mwalienga wewe, ili biashara iweze kuwa halali, jina lako nani baba? Nisahau jina lako. Isaac. Nimemtaja baba padri, nisamee bwana. Isaac, ili biashara yako iweze kuwa halali, hakikisha biashara yako unalipa kodi. Unalipa nini? Kodi. Tumsifu Yesu Kristo. Na TRA. Unalipa kodi, sawa jamani? Unapofanya biashara yako hakikisha kwamba unalipa kodi. Unapofanya biashara yako hakikisha kwamba unatoa sadaka kanisani pia. Yaani hela ni ile ile moja. Tumsifu Yesu Kristo. Hela ni ile ile moja. Serikali inaita nini? Kodi. Kanisani tunaita nini? Zaka. Kwa hiyo biashara yako ili iwe halali, tafuta mtaji halali, tafuta mtaji halali. Ukishatafuta mtaji halali, weka vipimo sahihi, nenda kauze. Utakachopata lipa kodi TRA, lakini pia vile vile lipa zaka kanisani. Basi, sawa. Biashara inaanza kuwa yenye dhambi dhambi, yenye madoa madoa, yenye ulaanifu ni pale unapoamua kufanya biashara halafu hautaki kulipa kodi. Hutaki kulipa kodi. Hutaki kulipa zaka. Mimi nimeenda kununua mwaka 2003 nilikuwa form 4 hapa Mbeya. Pale yule pale nikanunua matikiti nani, maparachichi yamejaa ndoo. Yamejaa ndoo, nikasema nipe ndoo kubwa hiyo. Akanipa ndoo kubwa. Maskini wa Mungu, kaweka mle. Fika nyumbani kuona maparachichi yale yako 7 tu. Kumbe ile ndoo ile kule chini ameweka nini? Ameweka sijui malambo lambo, yani ile ndoo ile yani wameimodoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoo wameimodoa yani. Tumsifu Yesu Kristo. Yani ile ndoo ile tufanye kama hii ni ndoo. Tufanye kama hii ni ndoo. Hii ndoo hapa katikati hapa wameweka kitu fulani hivi. Wameweka kitu fulani hivi. Ili ukiweka maparachichi yakijaa humu, unadhani kama yamejaa mpaka juu. Kumbe yamefikia humu. Shida ndio inaanzia hapo. Ukifanya biashara ya namna ya wizi namna hiyo, unakosa baraka. Ona mimi nilidhulumiwa lini? 2004. Mpaka leo nakumbuka. Mpaka leo nakumbuka. Ndio mzivi Yesu Kristo. Watu watasema sasa Father hujasamehe. Nimesamehe. Lakini hata ukisamehe, kwani unasahau? Ndio mzivi Yesu Kristo. Unajua kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja. Sawa jamani? Wewe umechukua simu yako nzuri. Umepita pale Mwanjelwa pale, unasikiliza tu simu. Halo, ndiye mnofile. Nini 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 nini, ndakafijo na lori, ndakafijo na toroli. Unapita pale unaongea habari zako za ndakafijo na lori na toroli. Wamekuibia simu, si ndio? Unawasahau. Si umewasamehe, si ndio jamani? Na kisha utasema mimi nasamehe bwana. Unachukua tena simu tena, unaanza kupita pale pale, unapita pale pale tena. Eti jamani, hapa umesamehe lakini umepata fundisho kwamba inabidi simu nisipige simu hadharani usiku. Si ndio jamani? Na mimi nilisamehe. Nili nini? Nilisamehe. Lakini nikapata fundisho kwamba kabla unapotaka kununua kitu mitaani kwenye basi, shuka chini. Kaangalie kile kindoo kipoje. Umeelewa mama? Usije kusema Father Luoga anasamehe lakini asahau. Nasamehe lakini fundisho bado napata. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna binti mmoja aliwahi kubakwa. Nikasema aliyekubaka umemsamehe? Ndio, nimemsamehe. Nikasema kwa hiyo bado unajipitisha mbele yake ukiwa peke yako. Akasema nishamsamehe. Nikasema hapana, huo ni upumbavu. Umemsamehe lakini endelea kuchukua tahadhari. Wewe unakuta wewe mwanamke, binti, kijana fulani anakutamani na amesha kujaribu kukubaka. Unasema umeshamsamehe afu bado unaenda tena umevaa kimtego mtego. Nimeshamsamehe mimi. Atakubaka tena. Ndio msifu Yesu Kristo. Lenyewe fundisho la pili hilo.
Kwamba unaposamehe, samehe. Sisemi kwamba eti wengine wanasema mimi nitakusamehe lakini kusikusahau. Samehe, sahau, lakini baki na fundisho. Baki na nini? Baki na fundisho. Umeelewa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe na mwanao nyumbani upo na hela hizo, umeweka hela zako pale mezani pale za kwenda kununua mafuta ya kupikia. Sawa bwana? Umeweka pale mezani pale, umeondoka. Una mume wako, sio mwanao, mume wako. Mume wako unafahamu, mume wangu mimi akionaga hela ndogo ndogo hizi anapita nazo aenda kunywea. Siku ya kwanza amechukua hela ameenda kunywea. Umemsamehe, si ndio? Na kesho atasema nimeshamsamehe mume wangu, bebi wangu nimemsamehe. Alafu unaweka hela pale pale tena. Sinampatia makwazo. Eti mama, sinampa makwazo. Kuanzia sasa hela unaficha, umemsamehe lakini pia unamuondolea makwazo. Umeelewa jamani? Ehe, kwa hata mimi yule aliyonitapeli nimemsamehe. Ila sasa siku hizi ili kuondoa tena makwazo asiniibie tena, nakuwa mwangalifu. Kwa hiyo pendwa, hakikisha kabisa kwamba umepata karama, unafanya biashara, fanya biashara ya uhalali. Sawa jamani? Wewe umepata, wewe ni msomi. Wewe msomi. Umetulia na usomi wako pale. Umekaa tu, mimi msomi. Kama wewe ni msomi, usomi wako hausaidii jamii, utapata adhabu kwa Mungu. Elimu yako ilete katika jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tumia elimu yako kuileta katika nini? Jamii. Mwenye nacho atadaiwa nini? Zaidi. Mmenipata jamani? Wewe pengine ni nani? Lakini najua ni wasomi, tumsifu Yesu Kristo. Wasomi mpo. Ninyi wasomi pia angalizo kwenu. Unajua wanaotuondolea amani ya nchi na bali kama ni wasomi. Wanaochakachua chakachua, wanachakachua chakachua uchaguzi mkuu, wanachakua chakachua huyu, wanaamua kuwatoa wengine wenye ushindani mkubwa. Unajua kama ni wasomi? Wanaamua kuwazushia kesi wengine, wanaweka kule polisi mahakamani kule ili wasigombee. Unajua kama ni wasomi? Wanaochakachua nini katiba ya nchi, unajua kama ni wasomi? Wanatuibia ibia, wanaiba, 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 wanauza bandari, fyongo fyongo fyongo, wanaiba mali ya nchi. Unajua kama ni wasomi? Ole wenu wasomi ambao mnatumia usomi wenu kutunyonya. Ole wenu. Ninyi mtaungua zaidi. Mtaungua sana. Na vitaanza kuungua vimacho vyenu hivyo mliotumia kusoma. Vitaungua vimacho we. Alafu kanaanza kuungua kwa ubongo. Na vinaungua vimikono vyenu ambavyo mnatuibia. Na mwisho kanaungua kamdomo ambako mlikuwa mnafanya mikataba ya uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Wasomi kama wasomi. Kama wasomi, hongereni. Hongereni. Hakikisha usomi wako unaleta impact, unaleta mafanikio, unaboresha nini? Jamii. Isaac, umesikia? Wewe ni msomi, umesoma biashara. Hakikisha unaboresha nini? Jamii. Katekesi, wewe umesoma katekesi. Hakikisha unaboresha katekesi. Usomi wako uboreshe jamii, uinue jamii, sio unyonye jamii. Umenielewa? Ninavyowaambia wasomi, na mwenyewe ni msomi pia, mimi sio kilaza ala. Na mwenyewe nimesoma. Kwa hiyo ninavyowaambia wasomi wengine, vidole vingapi naamkia kwangu? Vitatu. Kwa hiyo wasomi muelewe hilo wasomi eh? Sawa wasomi? Duniani wanaoondoa amani duniani, wanaoleta vita duniani, wanaotapeli watu duniani, wanaopindua serikali duniani ni wasomi, ambao wamesababisha mpaka nchi ya Israeli zaidi kule hakuna amani. Wasomi. Wanaovuruga nchi ya Irani ni wasomi. Wanaohamasisha watu waingie kwenye Freemason ni wasomi. Ni wasomi. Chagueni au kuwa wasomi wenye kuleta mafanikio katika jamii, au kuwa wasomi kama tulionao siku hizi. Masomi hovyo, na usomi wa namna hiyo mtaungua motoni. Mtaungua motoni msipojirekebisha. Sio kama nakemea, mimi ndio naongeaga hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, ulilo nalo hilo hakikisha kwamba linaleta mafanikio, unaliongeza. Sawa jamani? Unaboresha. Pia kuna wamama wengine siku hizi wamepewa karama na Mwenyezi Mungu, hataki kutumia. Hataki kutumia. Kuna mama siku hizi, unajua wamama mna bahati. Mimba inakaa kwa nani jamani? Kwa mama. Nyonyo inakaa kwa nani jamani? Kwa mama. Kuna wamama siku hizi wanazaa watoto hawataki kunyonyesha. Wanasema litaporomoka. Ole wenu. Ole wenu wa mama ambao mnazaa watoto hamtaki kunyonyesha, mnasema kwamba litaporomoka. Mungu aliweka ya nini? Mtoto anyonye. Hiyo ndio talanta yenyewe hiyo. Amekupatia talanta ya maziwa. Nyonyesha mtoto. Na ndio maana kuna siku ya kunyonyesha duniani. Sawa jamani? Nyonyesha mtoto. Kuna mama wengine siku hizi hawataki kuzaa mtoto. Wanaondoka wanaenda Afrika Kusini. Akifika kule Afrika Kusini, anamchukua na mume wake anaenda kule Afrika Kusini. Akifika kule wanachukua zile mbegu za kiume na za kike wanaweka kule, anasema mtuzalishie mtoto huko, sisi tuendelee na shughuli zetu. Umeelewa vizuri? Test tube baby. Yaani watoto wa kwenye test tube yani. Yaani kule mtambo uendelee kutotolesha watoto. Yaani tuseme nini yani? Tuseme hivi, hivi yani hivi. Unafahamu kuku wa kisasa? Kuku wa kienyeji, unajua yai ni mimba, si ndio jamani? Yai ni nini? Ni mimba. Kuku wa kienyeji ile mimba anaitunza mwenyewe. Maana yake anaatamia mwenyewe. Kuku wa kisasa akizaa ile mimba anaiweka kule, mtambo unaendelea kutotolesha mimba, yeye anaendelea na shughuli nyingine, si ndio? Kwa hiyo kuna wamama wanataka kufanya kama makuku ya kisasa. Yaani anataka mtoto wao akatotoleshwe kwenye incubator, sio kwenye tumbo. Sio kwenye tumbo tena, kwenye incubator. Ole wenu. Hivyo wewe mama yako alikutotolesha kwenye incubator? Sasa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba ninyi wake watiini waume zenu. Watiini nani? Waume zenu. Ninyi wake watiini waume zenu ili watu wajifunze kwenu. Dunia leo kutokana na elimu inatafsiri vibaya kwamba utii, submission ni utumwa. Siku hizi watu wa leo wanaharakati wanasema kwamba ile enyi wake watiini waume zenu, wanatafsiri ile kama ni utumwa. Wanasema kwamba ile ni utumwa. Eti jamani, hivi wetu utii kwa mme ni utumwa jamani? Na mwisho wa siku wanaanza kuhubiri habari za ngoma draw. Wanaanza kuhubiri habari za nini? Ngoma draw. Kwamba sijui na nini. Mimi ni mtii mwanamke, mwanaume. Yeye kama nani? Yeye kama nani ni mtii? Baba yangu yeye? Kwa nini nimtii mimi? Yeye kama nani nyenye kumtiitia hapo? Mimi sitaki kumtii mtu. Acha hiyo. Acha hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Acha hiyo. Acha, Mungu hapendi. Mungu anataka utii. Wamama mmeumbiwa karama ya upole. Karama ya nini jamani? Ya upole. Karama ya utii. Wamama mmeumbiwa karama ya nini? Ya upole. Karama ya utii, karama ya usikivu. Sasa ukisha kubaliana na watu hapa. Wameandika hapa, sio mimi. Wameandika hapa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9. Ninyi wake watiini waume zenu. Nasoma hapa, ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini wavutwe kwa mwenendo wenu. Wamama mmeumbwa na karama ya nini jamani? Ya utii. Hiyo ni karama mlionayo. Najua sisi wanaume hiyo karama ya utii hatuna. Ila sisi tumeumbwa na karama ya ubouncer, yani kupambana. Nani mwamba hapa? Ndio maana utakuta kama naogopa, mniambie ukweli, mniambie mama. Utamkuta mama mmoja. Mama mtu mzima tu.
Anataka kwenda sokoni pale, anakachukua kavulana ka darasa la kwanza, twende baba nisindikize. Anakuwa comfortable kusindikizwa na kanani? Na kavulana katoto kake, kuliko kusindikizwa na binti yake mwenye miaka 20. Naongopa jamani? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Sasa wamama wamepewa karama ya nini? Ya utii, ya unyenyekevu. Wababa wamepewa karama ya nini? Kupambana, kutetea ulinzi. Sawa jamani? Sasa wamama, ile karama yenu ya utii ile, siku hizi kuna watu wanawadanganya, wanasema kwamba utii ni utumwa. Wapendwa, sio kweli. Sio kweli, utii sio utumwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenielewa eh? Wamama mmenielewa jamani? Utii sio utumwa. Mbona mimi namtii askofu? Kwani mimi mtumwa wa askofu? Askofu akisema Father Luoga, mimi nilikuwa paroko, nilikuwa paroko zamani. Father Luoga, acha uparoko, nenda kasome Mbeya. Ndiyo baba. Nishazoea kuita paroko, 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 paroko. Ndiyo baba. Haya, fika Mbeya. Nenda kasome misa Rwanda ya kwanza. Ndiyo baba. Si utii jamani? Hii dunia bila utii huwezi ukaenda. Utii sio utumwa. Utii sio utumwa. Mbona serikalini mnatii? Samia akisema fulani nimekuteua leo kuwa waziri, ndiyo mama. Fulani nimekuteua leo, nenda kaangalie maji, ndiyo. Si utii jamani? Lakini katika ndoa, mke wangu leo nakutuma, nenda kaangalie kule nani, nenda sokoni, mimi sitaki. Ngoma draw. Ngoma draw. Unakwama wapi? Shida yako nini mama? Wewe shida yako nini? Shida yako nini? Utii sio utumwa. Utii sio utumwa. Semeni wote, utii sio utumwa. Mmenielewa jamani? Utii sio utumwa. Bwana mimi humu kanisani huwa naamrisha simameni, mnasimama. Pigeni magoti, mnapigaga. Hata kama sisemi naamrisha, nikisema Bwana awena, si mnasimama jamani? Haya, hata bwana kuna huyu namwambia sasa hizi piga piga kinanda. Nakaa kimya. Kwa hiyo unakuta jamani, utii sio utumwa. Dunia inaenda vizuri kutokana na utii. Utii ndio inafanya dunia iende. Bila utii mambo hayataenda, mambo hayataenda. Kwa hiyo mama, hata kama kuna watu wanaambia kwamba msitii, msiwe watii, wanawadanganya. Mtii mme wako, mtii mme wako. Karama ulionayo wewe mama ni ya kuleta harmony. Una karama ya kuleta utulivu, kuleta amani. Tumsifu Yesu Kristo. Mama una karama ya kuleta nini? Amani. Mama una karama ya kuleta amani kwenye familia. Sawa jamani? Mama una karama, tumia karama yako hiyo. Umenisoma? Umenielewa? Hey. Wewe una mke?
Ndio.
Kamwambie atumie karama ya kuleta amani.
Yupo hapa hapa.
Wewe mke wa katekista. Punga mkono mke wa katekista. Mama umenielewa vizuri mama? Hey. Yaani kumtii baba. Kumtii baba sio utumwa. Ndio hivyo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo pendo katika Kristo, wamama mpo na karama na talanta ya utii. Sawa pendo? Na nyinyi wa baba mpo na talanta ya ulinzi. Nashangaa napita sehemu pale, pita sehemu, watu wanafika pale wananyang'anya simu kwa mke wako. Wewe ndio wa kwanza. Unakimbia. Pambana. Wewe unataka utii bwana, si unataka kuheshimiwa bwana, pambana. Sema nani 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 nani. Pambana. Wewe unataka utii bwana. Baba umepewa talanta ya kuleta furaha kwenye nyumba. Pambana kuleta hela. Peleka peleka mazagazaga pale mezani. Sio unapeleka mboga majani kila siku. Wamekuwa mbuzi hao.
Wamekuwa mbuzi hao? Wewe una akili wewe? Wamekuwa mbuzi? Baba anayejitambua leo hii akipeleka dagaa, wale dagaa wazuri wale wa kukaangwa, dagaa nini wanaitwa? Achana vyenye mchanga sivipendi hivyo, ole wake. Kuna dagaa fulani viko amazing, dagaa gani wanaitwa wale? Dagaa mchele. Leo ukipeleka dagaa mchele, peleka na nazi na nini. Kesho unapeleka maharage mabichi. Kesho kutwa unapeleka nyama kilo 1. Kesho kutwa yake unarudisha dagaa mchanga. Baada hapo unapeleka mbele samaki sato. Baada hapo unarudi nyuma dagaa mnini sijui. Baada hapo unarudi samaki wakavu. Heshima. Utasikia shikamoo baba. Sasa ukikaa pale tu una talanta yako ya kuleta amani hata uitumii, upo tu. Mi baba. Mi baba. Toa hela huna hata buku. Baba gani wewe? Ovyo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya nayoongea jamani sio ya kwangu, naongea neno la Mungu, naongea neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Yule Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi, Mungu akasema ehe, na wewe Adamu, kwa nini ulimsikiliza bebi wako? Adhabu yako sasa. Jasho na miba vitakuletea chakula. Utakula chakula baada ya kulima. Baada ya kunini? Kulima. Manake umepata karama ya nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sijawahi kuona mwanamke yote eti anainua misuli anafanya hivi, anafanya hivi. Ukiona mwanamke anainua misuli anafanya fanya hivi, huyo hafai, fukuza huyo mwanaume mwenzie huyo. Yaani ukiona mwanamke anainua vyuma, ili iweje? Ili iweje? Ili akampige nani? Tumsifu Yesu Kristo. Nyewe baba, ukiona mke wako anainua vyuma, sio fani yake hiyo. Kuinua vyuma fani za nani jamani? Za baba. Ila ukiona yuko biza kwenye kioo, safi, endelea. Hiyo ndio fani yako hiyo. Kwa hiyo baba, neno la Mungu linasema kwamba mwanaume utajipatia chakula baada ya kulima. Kwenye Biblia hajasema kwamba wanawake ni ya kufanya kazi ngumu. Hajasema hivyo. Kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Wewe mwanamke utatawaliwa na mwanaume. Utatawaliwa na nani? Na mwanaume. Utatawaliwa na nani? Na mwanaume. Neno la Mungu lazima kitabu cha Mwanzo. Nifungulie hapo Mwanzo kitabu hicho. Tafuta. Funga kitabu cha Mwanzo. Utatawaliwa na nani? Na mwanaume. Anzia Mwanzo 2 mpaka 3. Halafu tena hata hivyo utampenda nani? Mwanaume. Ndiyo imeandikwa neno la Mungu hivyo. Kwa hivyo wapendwa, msipende sana kuungana na wanaharakati ngama draw. Jamani, mwanaume na mwanamke hawezi kuwa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa nini? Kuwa sawa. Yaani hivi mimi ni padre, si ndio jamani?
Ndio baba.
Mimi sipo sawa na mlei. Mimi sipo sawa na nani? Na mlei. Mimi sipo sawa na askofu. Mimi sipo sawa na shemasi. Kwa kuwa padri na majukumu yangu, askofu ana majukumu yake, mlei ana majukumu yake, si ndio jamani? Hata katika ndoa pia, mwanaume si sawa na mwanamke. Mwanaume ana majukumu yake, kutafuta chakula, kuleta chakula, kulinda familia, si ndio jamani? Lakini pia mama pia ana majukumu yake, kuzaa watoto, kulea watoto. Sasa nasema kwa usawa uko wapi? Ila mna wanasema dignity, heshima. Kuna usawa wajibifu, kuna haki wajibifu. Kuna usawa nini jamani? Wajibifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna usawa wajibifu. Baba awajibike kama nani? Baba. Na mama awajibike kama nani? Mama. Huo ndio usawa wajibifu. Tunaongea juu ya usawa wajibifu. Hivi hapa mfano sasa hapa itokee kama wamefika vijana hapa kutoka Mwanjelwa, kutoka Kabwe, wamefika hapa na mapanga hapa. Wanasema wote. Alafu wanaona mapanga kwe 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 kwe. Wote.
Toa simu. Mtamwangalia nani hapa? Mtatuangalia si wanaume, si jamani? Tasema wanaume tokeni jamani mkapambane. Si ndio jamani? Ndio hivyo. Tasema na wewe father si mwanaume, nenda kapambane kule. Na wewe Isaac achana na kinanda kapambane kule. Huo ndio sawa jini wajibifu. Haya, mfano kama njaa imeanza kuuma, tumeenda msibani njaa inauma, au kwenye sherehe watu wataenda kwa wanaume, njaa hapana. Jamani wamama huko jikoni huko mambo vipi? Mmenipata jamani? Tunachoongelea ni usawa wajibifu, haki wajibifu. Haki nini jamani? Wajibifu. Mwanaume awajibike kama mwanaume na mwanamke awajibike kama mwanamke. Hiyo ndio haki wajibifu hiyo. Tuko pamoja? Tunaongea juu ya haki wajibifu, usawa wajibifu. Umenipata? Unajua hata katika mwili wako angalia, kuna jicho, si ndio jamani? Na kuna mdomo. Kuna siku utasema jicho sana mdomo. Kuna siku utasema sikio sana jicho. Lakini vyote hivi vina haki wajibifu. Jicho lina haki ya kuona, sikio lina haki ya kusikia, mdomo una haki ya kuongea, na miguu ina haki ya nini? Ya kwenda. Ila mimi nitakushangaa usiku useme kwamba jicho sana sikio. We, jicho linaweza kusikia? Sikio linaweza kuona? Kwa hiyo mnaosema kwamba eti kuna usawa wajibifu, kuna haki wajibifu. Sawa jamani? Mnaposema sema hivyo haki sawa hivyo, ndio hiyo inapelekea kuna vimwanamke vimwanaume nasema sisi wote sawa. Haya, kanaingia nani kama mwanaume kanapaka nani pale? Anataka mimi naitwa anti fulani. Mambo ya haki sawa hayo. Mambo ya haki sawa. Ndio unaona kuna vimwanaume vinapenda kuwa vinani? Mwanamke. Vinaanza kujilegeza legeza. Hakuna usawa. Wanaume msijilegeze. Ukiona mtoto wako ana tabia kwanza kujilegeza legeza, piga makofi, butua we mateke. Toka. Fuka ukisema shikamoo baba. Piga kofi yule, sema. Rudia tena. Shikamoo. Piga kofi tena, butua na mateke. Shikamoo baba. Amina. Pita. Ukiona mwanaume anajilegeza legeza sauti, piga huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeitwa duniani kuja kuzalisha. Kuja kuzalisha. Ulicho nacho hakikisha jumuiya inafaidika nacho. Ukifa na talanta zako, ukifa na karama zako, unakwenda kujibia mbinguni. Sawa wapendwa? Wapendwa katika Kristo, inasikitisha sana kwa kuwa tumesema kuna haki wajibifu. Muda mwingine kwenye familia zetu wamama tunaonea, tunanyang'anya mirathi. Kama baba amefariki, mimi mniache niongee yote. Tumsifu Yesu Kristo. Mniache niongee yote. Hapa sijui nitakuja lini hapa. Yaani hapa sijui, yaani sijui nitapangiwa, pengine nitapangiwa mwakani, sijui. Kwa hiyo niache malize yote. Jamani, tunaposema kwamba hakuna haki sawa, ila kuna haki wajibifu, kuna usawa wajibifu. Sawa jamani? Huu mkono huu hivi unadhani ni sawa na mkono huu? Huu mkono wa kulia, huu wa kushoto. Huu unaweza kuandika, huu kuandika hauwezi. Sina jamani? Hii mikono hii ni sawa katika kuwajibika, ina kazi kushirikiana kulinda mwili mmoja. Sawa jamani? Sasa muda mwingine kwenye familia zenu huko mnaonea wamama. Mnaonea nini? Wamama. Baba amefariki, wazazi wamefariki. Mtu kuna watoto hao wawili, si ndio jamani? Wa kike ameolewa, ana mume wake na watoto wake, na wa kiume ameoa, ana mke wake na watoto wake. Mnagawa mirathi. Father alisema sawa wajibifu, wajibifu.
Mpe haki yake. Mpe haki yake. Pasu kwa pasu. Tumsifu Yesu Kristo. Pasu kwa pasu. Mpe haki yake. Achukue akatumie yeye na mume wake na watoto wake. Mmenipata jamani? Mpe haki yake. Mpe haki yake. Ah, mbona wewe ni mwanamke umeolewa? Ndio ameolewa, si ana watoto? Si ana watoto? Nyinyi si ana watoto? Ye vipi nyinyi? Wewe una watoto wa kike?
Ndio.
Na wa kiume?
Ndio.
Utawaambia mirathi. Mimi nitakavyokufa mimi. Ufi leo wala kesho. Baada ya miaka 90 huko, hata baada ya miaka 100 huko. Ila mimi nitakavyokuja kufa, waandike kwamba mali zangu zigawanywe pasu kwa pasu kwa watoto wa kike na wa kiume. Na waambie wakaka zako na dada zako wakome kuja kufuata nani mali kwako. Mmenielewa jamani? Anapokufa mtu kwenye familia, kaka, dada za marehemu mkome. Mwache mali watumie mke na watoto. Mwache mali watumie mme na watoto. Mmenielewa jamani eh? Hata mimi hapa na kaka zangu kule nyumbani. Kama mmoja akifariki, siwezi kusema napeleka pua na mimi nataka mali. Mali gani? Tafuta yako. Wewe uko unafanya uzembe hapo, unataka mali ya nini? Tafuta yako. Waache yeye na mke wake na watoto wake waenjoy mali zao. Wewe si ulikuwa mlevi? Wewe ulichagua kuwa mlevi. Najua sisi wa Afrika muda mwingine akili zetu sijui zikoje sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwa mfano tu. Wewe baba hapo, wewe baba wewe hapo. Si una mali zako? Mbona umesema ndio mwana baba wenyewe baba, wewe si una mali zako? Wewe baba si una mali zako wewe? Haya, una mali zako. Haya. Mrithi halali wa mali zako zile, mrithi halali. Mrithi halali sio kaka yako. Mrithi halali sio wadogo zako. Sio dada yako. Sio mama yako, sio mrithi halali wa mali zako wewe ni nani? Ni mke wako na watoto wako. Nimesemaje? Rudia nilichosema baba.
Mrithi wa mali zangu ni mke wangu na watoto wangu.
Mbona umeona kigugumizi kutaja mke wako? Rudia tena kusema, nimesemaje? Nimesemaje?
Mrithi wa mali zangu ni mke wangu na watoto wangu.
Ndiyo, kaka yako hana nafasi. Akatafute zake. Umenielewa jamani? Ukipenda kabla ya kufa unaweza kuwagawia kaka zako, lakini kimsingi ukishafunga macho kwe, kaka zako watu watambui. Naongea kama maneno yana ukakasi hivi. Wewe mama, we. Kama una mali zako, sina mali fulani wewe. Ikija siku nafunga macho kwe, umefunga tu macho hivi. Mrithi halali wa mali zako ni mme wako na watoto wako. Dada zako hawana mali kwako, si warithi. Kaka zako sio warithi. Baba yako sio wamrithi, mama yako sio mrithi. Umenipata jamani? Umenielewa mama Njovu? Yaani siku utakayoamua kufa wewe, mrithi halali wa mali zako wewe ni watoto wako. Kwa hiyo hapa kuna wengine wameweza kusema sasa faza, umeanza kwenda kubaya, mimi nilikuwa najua kama mali za kaka zangu na mimi nitagawana. Hakuna hiyo, hakuna. Kila mtu na mali zake jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ni haki. Kuna wengine kwenye familia wanapambana kuinua uchumi, si ndio? Kuna wengine wako bize tu na ulevi. Wako bize tu na ulevi. Ha. Unapataje kwa mfano? Tumsifu Yesu Kristo. Naona mengine tu tuongeage humu hadharani ili tu yaani kutatua tu watu wote wajuage. Tumsifu Yesu Kristo.